Prophet Dennis Bwana alitabiri Young Africans atafungwa mbele ya Azam FC kwenye mchezo wa nusu fainali kombe la CRDB Federation Cup.
Unadhani Mungu hajui kwamba duniani huko leo kuna watu wanaitwa Yanga na watu wanaitwa Azam wanacheza? Unadhani Mungu hajui? Imagine siri ya matokeo ya baadaye ninayo hapa hivi. Saa 9:30. Unataka niambie Mungu hajui? Mungu anajua. Pole, mwambie tusonge mbele kwa sababu Yanga kilio kitawapata.
Na kweli tumeshuhudia hiko kipigo, na yeye alisema hadharani wakati wa mahubiri yake akisema kwamba tuwape pole mashabiki wa soka wa Young Africans, maana mchezo utakaopigwa huu utakaopigwa majira saa 9:30 basi wananchi watalia ama Young Africans watalia. Na kweli matokeo yalikuwa ni kilio kwa Young Africans, maana kweli walipoteza na utabiri ukaenda sawa, kwa maana walipoteza kwa goli 3-2, na hii imekuwa ni mara ya kwanza kwa Young Africans kupoteza kombe hili tangu alichukue mara 4 mfululizo. Na katika utabiri wa Prophet Dennis Bwana hakuishia hapo tu. Nimeona moja kati ya maandishi ama mazungumzo klipu zikihusisha timu hii ya Young Africans na Azam FC, mchezo ambao unakwenda kupigwa visiwani Zanzibar. Na katika mchezo huo bwana, Young Africans hiyo ni do or die, kama anautaka ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara anatakiwa kushinda, lakini tayari utabiri unaonyesha kwamba Young Africans anakwenda kupoteza tena, na nimeona maandishi yameandikwa kwamba Azam Young Africans dhidi ya Azam FC, kwa maana kwamba wanakwenda kupoteza tena visiwani Zanzibar. Na huu ni utabiri mwingine kwa prophet huyu Dennis. Na sisi siku zote tunakuwa tunaamini watumishi wa Mungu wanaposema huwa mambo yanakuwa. Sasa hili litakuwa ni pigo kwa Young Africans kama endapo kweli wanakwenda kupoteza ubingwa huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, maana mpaka sasa Young Africans tayari ameshapoteza kombe lile la Mapinduzi, lakini wakaja wakapoteza kombe la FA na hivi sasa wanakwenda kupoteza kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Naamini mashabiki wa soka wa Simba Sports Club hii itakuwa ni furaha kubwa kweli kweli, maana walikuwa wakisubiria hili kwa muda mrefu na hatimaye sasa linakwenda kutimia, na tusubiri tuone utabiri utakavyokuwa. Je, yatatimia yale ambayo yametabiriwa? Young Africans anakwenda kupoteza mbele ya Azam FC visiwani Zanzibar ama la? Utabiri utatimia kwa mujibu wa Prophet Dennis, moja kati ya wachungaji vijana, lakini wanafanya kazi ya Mungu vizuri kweli kweli, na siku zote tunawaamini viongozi wetu wa dini. Basi tusubiri tuone. Na hii kwa wale wa kamaria bwana, wazee wa kubeti, weka mbali na watoto, usiweke mkwanja mrefu ukasema Azam anashinda. Lakini yote kwa yote tusubiri dakika 90 tuone ni timu gani itafanikiwa kuchukua pointi 3 muhimu siku hiyo. Na utabiri unaonyesha kwamba Simba Sports Club anakwenda kuwa bingwa mwingine baada ya Young Africans. Tayari kashapoteza makombe mawili mkononi Young Africans. Je, kombe hili lililobaki ni la do or die, itakuwaje? Sijui. Je, mashabiki wa Young Africans watapokea kwa namna gani matokeo ya mchezo huu? Hebu msikilize hapa mchungaji Dennis alivyokuwa akizungumza kwenye madhabahu kuhusiana na mechi hizi. Kwa namna inavyoonekana ni kana kwamba Simba Sports Club anaanza kurudisha ufalme wake mdogo mdogo baada ya kupoteza kwa takriban misimu minne. Young Africans imekuwa ikitawala soka la ligi kuu soka Tanzania bara, ikichukua makombe yote bila kuacha hata moja, na Simba Sports Club akihaha huku na huku kuhakikisha ufalme wake unarejea uwanjani. Na tumeshuhudia katika nyakati ngumu kwelikweli, Simba wamefukuza makocha wengi mno, lakini pia Simba Sports Club wameachana na wachezaji wengi mno. Hiyo yote ilikuwa ni kwa namna ya kujitafuta, kuhakikisha wanarudi kwenye mazingira waliokuwa nayo ama walioyazoea. Ushindi back to back wa mataji uliwapa Simba kiburi mno, lakini baadaye wakaanza kupoteza mdogo mdogo mbele ya Young Africans. Sasa ufalme wa Simba umeanza kurejea. Kwa namna inavyoonekana, mnyama Simba hayuko tayari tena kuhakikisha anarudi kule alipotoka. Chini ya kocha Steven Barker, Simba Sports Club ni timu tishio kwa sasa kukutana nayo. Mpira unaopigwa hapo uwanjani ni babu kubwa. Usiombe ukutane na Clatous Chota Chama, mwamba Lusaka anayetafuta tuzo ya Puska, na huyu ni kijana ambaye umri unazidi kwenda, lakini mali imebaki mguuni. Lakini pia wapo wachezaji wengi wazuri ndani ya Simba ambao nao wanatakata kwelikweli, na ndio maana wameifanya Simba kufika hapo ilipo mpaka hivi sasa. Na sisi tunasubiri kuona yaliyomo yamo. Utabiri wa Simba kuchukua ubingwa msimu huu umekaaje kaaje? Wewe shabiki wa Young Africans unaweza ukatupia comment yako hapo chini, lakini usisahau pia kusubscribe. Utuambie unatazamaje Simba Sports Club na pengine ubingwa msimu huu. Huu ni ubingwa mgumu na mbaya zaidi kwa Young Africans, maana watanyang'anywa tonge mdomoni. Mpaka hivi sasa wanaongoza wakiwa na alama 2 mbele ya Simba waliokuwa wamezidiwa alama 2 na Young Africans, lakini alama hizo si kitu kama endapo tu Young Africans itapoteza mchezo wake mmoja katika michezo iliyosalia, na watu wakiipa nafasi zaidi Young Africans kupoteza mbele ya Azam FC, na hasa baada ya kushuhudia tanange lililopigwa baina ya timu hizo mbili kwenye mchezo wa nusu fainali, ambapo tulishuhudia Young Africans akilala kwa magoli 3-2. Tusubiri tuone ligi kuu soka Tanzania bara itakuwa ni ya namna gani. Mimi nina hamu kubwa ya kumuona Ahmed Ally akiwa amebeba ubingwa wake wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara tangu ajiunge na Simba Sports Club. Ahmed Ally alikuwa na bahati mbaya kwelikweli, hakuwahi kuinua mikono juu, kwa maana kuinua taji la ligi kuu soka Tanzania bara, na hii ni mara ya kwanza ndo amechukua kombe la Mapinduzi, na pengine tusubiri kuona kombe la FA na Tanzania bara NBC. Je, Ahmed Ally ataondokana na nuksi ya namna hiyo? Wewe shabiki wa mpira wa miguu nchini Tanzania, tupia comment yako hapo chini tuone unazungumziaje utabiri huu wa Simba kuchukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia tuna uhakika Simba kuchukua ubingwa wa Federation Cup, ingawaje sio rahisi sana kwa Simba kufanya hivyo, kwa sababu mbele ya kocha Ibenge Simba na rekodi mbaya na Azam FC.